Maaskofu wetu wawili hawapo, Dickson pamoja na Mwanamapinduzi, walipigana mpaka wakaenda nje ya nchi kuokoa uhai wao, na leo tutawaombea na wao, tutawaombea Dickson pamoja na Mwanamapinduzi, Mungu awape nafasi. Sisi yeyote asiye mpiganaji si mwanangu. Kama ni mtoto basi ni mtoto wa kambo. Wanangu wote zikipangwa zinapangwa kwa habari ya imani yao, hakuna mjadala. Mwambie mwenzako hakuna mjadala. Unajua, sikiliza nikwambie kitu kidogo. Wakristo tumefundishwa kwamba hata kama ukiliwa na simba, unaliwa na simba, we nyamaza tu, uliwe haraka haraka uende mbinguni. Mimi siliwi na simba. Mimi na simba siliwi. Tumefundishwa si ni kondoo wa Bwana. Kondoo maana yake ni nini? Sikuliwa. Kondoo maana yake ni kondoo wa kuchinjwa. Unatulia, unachinjwa. Mimi si kondoo wa Bwana. Mimi unaniona mimi hivi, ndani yangu kuna simba wa kabila la Yuda. Pakifika kwenye mambo ya unyenyekevu, yale mambo ya unyenyekevu ya kusema asante, karibu, kuhurumia watu ni kondoo. Kwenye kuhurumia watu, kuwasaidia, kutoa chokoza, ni kondoo. Ikifika kwenye vita, Bwana ni Bwana wa vita, Jehova ndilo jina. Mimi kwenye mambo yanayohusu Mungu wangu nitarudi mbinguni nikiwa mbichi hivi hivi. Narudia tena kama hujanielewa. In matters pertaining to my faith, nitarudi kwa Mungu mpaka nikiwa mzee. Sibadiliki, sijadiliani. Nyakati tunazoziendea, nyakati za artificial intelligence, nyakati za sayansi kuongezeka, ni nyakati ambazo watu wanajaribiwa kupoa. Usipoe kuhusiana na imani yako, usijadiliane. Na ukienda kwenye kanisa lolote ukaona kama kuna mchanganyo changanyo, ni kana kwamba Yesu hapa yupo na ujanja fulani upo, ondoka pale. Hata kama ni kanisa la ufufuo, ondoka pale. Uwe sehemu ambayo neno la Mungu likihubiriwa unajisikia Mungu anazungumza na mimi.